Niwape upendeleo watu hawa angalau neno moja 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 moja, kama Dr. Baibura anaweza akawaga watu kwa dakika moja, Pinda akasema neno na Mwalimu Hida akasema neno, tumpendelee na ndugu yetu Karuayo akasema neno dakika moja moja, ili kwa afya zaidi. Alafu mimi niwape andiko tu tunamaliza tukienda kujiandaa na mkutano wa kesho. Alafu na neno tu lilo nalo unaotaka kutuambia ndani ya dakika utakuwa umetuambia. Tusaidie.
Bwana asifiwe. Neno moja niseme, na mimi nimesikia raha na furaha kuwa sehemu ya huduma hii.
Makofi kwa Mungu jamani.
Kama wanavyohangaika vijana watumishi wa Mungu wanaoinuka sasa katika utumishi, wanapoona hayo ambayo yanatia kichefuchefu na mashaka mengi na maswali mengi, sisi watumishi kama sisi ndio tunasikia vibaya, tunasikia hata kutoamini kinachoendelea. Sasa tukiona Mungu anatujibu kwa namna hii, anatuinulia mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akatukusanya katika mlima huu, kurudisha kanisa katika reli, kwenye reli, kwenye reli. Mimi nasikia jina lake na lihimidiwe. Huyu ni Mungu wa upendeleo, ametupenda sana. Amen. Kwa hiyo mimi nawatia moyo sana sana, wala usizimie, usizimie, usizimie. Hii mbegu haitakufa. Maana si mbegu ya mwanadamu, ni mbegu ya Mungu wa mbinguni. Haitakufa, itaendelea kuongezeka na kuongezeka kuleta kusudi la Mungu, ili Bwana aje atuvune twende tukapumzike kwa amani. Namtia moyo mtumishi wa Mungu, hauko peke yako, uko na jeshi kubwa. Watakuja kufumuka watu hapa, utaamini. Maana ni wakati Mungu anakwenda kutimiza aliyosema katika moyo wako, kwamba inainuka huduma kurudisha kanisa mahali pake. Bwana Yesu apate kuliandaa kanisa lake lisilo na mawaa wala makunyanzi, twende tukapumzike kwa amani. Amen. Kwa hiyo kama akikawia kidogo, sisi tutakwenda kumhimiza Bwana Yesu, Bwana kazana sasa. Amen. Maana ni kweli lazima kila kitu kifike mwisho. Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya utumishi wako. Asante nyinyi nyote kumuunga mkono mtumishi wa Mungu. Na wala mtu asijidai. Usijidai ukasema nilifanya, mimi nilifanya. Mzee, naomba tena uwe na amani sana. Wala usitushukuru sisi, usimshukuru Mtenga, usiwashukuru hawa, kwa sababu hakuna aliyewakusanya, ni Mungu wa mbinguni amewaleta mwenyewe na kwa kusudi lake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atukuzwe, ambaye anakujua huko uliko kwa jina lako, na wengine wako njiani wanakuja. Mungu anao wengi. Amen. Ni jeshi kubwa. Shetani ana amani, hana yoyote. Ni wale walionao tunamnyang'anya kwa jina la Yesu, tuwapeleke kwa Bwana. Amen.
Makofi makubwa kwa Bwana.
Amen.
Naomba muandike mmoja huo unabii unatimia, watakuja wengi hata pa kuwaweka hatutapata. Makofi kwa Bwana mnaotunza kumbukumbu kwamba wanakuja watu. Asante, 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 asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya semina hii na kwa ajili ya huduma nzima ya Tanzania Itubu. Mimi nilishasema kwamba haya mambo hata wewe na mimi tulioko hapa ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu mwenyewe anafanya kazi zake. Bwana asifiwe sana. Kwa maana nyingine hata hii semina Mungu alishaiandaa hata kabla hatujazaliwa, hata kabla hatujaumbwa. Iko katika ratiba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye umekubali kuingia katika ratiba ya Mungu. Haleluya.
Si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, lakini Mungu amefanya. Bwana asifiwe sana. Na huduma hii ya Tanzania Itubu, huyu ni rafiki yangu sana. Haleluya. Na mara nyingi nimeshasema kwamba katika huduma hii ya Tanzania Itubu, mtu asiniambie na kuomba, bali unitume tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu najua ni ratiba ya Mungu na ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Makofi kwa Bwana. Asante sana mpaka mafuta ya Bwana. Asante sana, asante sana. Naomba wakati anajiandaa mtumishi wa Mungu Arowayo, naomba kwa niaba ya wengine, kuna mama mmoja anaitwa Esther Kaguo, naomba aseme neno moja katikati yetu. Tunaomba unyanyuke useme neno moja. Labda kwa kuwa tumekushtua wakati unatafakari upako wa Mungu, unajiandaa, mzee Kawao njoo, Kaguo, naye tunakupa dakika moja ili tuweze kumaliza. Karibu, makofi kwa Bwana. Karibu sana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wateule wa Bwana, nawapa neno moja tu. Ukiwa kwenye huduma ya kinabii, be very sensitive. Ukiwa kwenye huduma ya kinabii, uwe very sensitive. Kila neno linalonenwa, kila neno linalonenwa, uwe mtendaji. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 12, ukisoma pale, ambaye neno hilo lipo kwenye kongamano hili. Yani nimewaza nikafikiri ukisoma ile Waefeso inaongelea vita. Mahala popote Biblia inaposema vaa silaha zote za Mungu, maana yake it's war. The moment you are a born again, tayari umeshaingia katika vita. Vita yetu tayari ushindi Kristo alitupa, lakini we have to conquer. Mungu amesema utamiliki kambi ya adui. Utamiliki kambi ya adui, lakini mind you, utakosa kumiliki kambi ya adui kama hutakuwa na ujasiri. Lazima ujasiri. Mnakuwa discouraged. Utasikia watu wanaongea maneno fulani, kazi yako wewe ni kuzimisha. Kuzimisha.
Amen.
Nimeshukuru ufufuo na uzima, hata siku moja husikii wanasema huduma ya mtu kama ilivyokuwa huduma hii ya kinabii. Naomba sana sana sana, unaposikia wingu, unaposikia kufunika taifa, maana yake vita viko tayari. Shetani kazi yake yeye ana silaha zake. You have to know them. Uelewe kwamba silaha za shetani hazina uwezo kwa silaha za Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Silaha ulizokuwa nazo ni kubwa mno, lakini neno unalokuachia, kila neno unalosikia katika huduma ya kinabii, huduma hii ya Tanzania Utubu, be very sensitive. Usichukulie kitu juu. No. Very sensitive. Wewe ni soldier, you are a soldier. A soldier for the nation. Na Mungu ameshakupa silaha, na Mungu ameshakupa mtu wake, amemshusha, yuko hapa. Yeye anapewa, ananena. Ukidharau, Mungu atamtafuta mwingine. Hakikisha uwe sensitive by doing. By doing. You have heard it, then you go and do it. Tell the people. Hata askofu wako
Chukua kitu, nenda waambie watu.
mwambie, nenda kwa askofu, unaenda kwa pastor, unawaambia jamani, kuna hiki, kuna hiki. Sasa hivi mimi nimeshukuru sana ile YouTube jinsi yani nimepigiwa simu ile YouTube jinsi zinavyokuja zile taarifa, nikasema hii ni nini? Hii ni nini? Please let us be sensitive. Kama una tabia ya mzaha mzaha, nyamaza.
Ubarikiwe sana.